Baba Vika wa Jimbo la Kondoa, madekano wetu ambao mko hapa, wanashangwela wote, mapadri na masista, mapadri wote, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume, vyama vya kitume vyote, halmashauri ya walei ambayo tumejumuika tuko pamoja hapa, wanaparokia Mtakatifu Yohani Mtume wote na wote ambao tumealikwa, bila kusahau vyombo vya habari. Tumsifu Yesu Kristo. Na machache. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yamefanyika, nikitangulia kuwapongeza sana wanajubilei hawa. Tuendelee kusali na kuwaombea ili waendelee kuwa hivyo walivyo, wakiendelea kuitafuta miaka 25 ijayo. Lakini pia niwashukuru sana kwa namna ya pekee sana kamati tendaji, paroko msaidizi wa parokia ya Yohani Mtume, nikitambua wazi kuwa paroko kwa vile ni muhusika hakuhangaika sana kuangalia mambo mbalimbali, na kama ulihangaika ulijihangaisha mwenyewe. Natumaini ninyi mmefanya mambo mengi mazuri na makubwa. Hongereni sana kwa upendo mkubwa mliofanya hata kufanya siku hii ya leo iwe hivi ilivyo, na zaidi kauli nzuri hiyo mliotualika kuwa wote tusiondoke, tubaki kwa kinachofuata. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niwashukuru ninyi wana umoja wote wa Jubilei mwaka 2025 wa Tanzania nzima, kwanza kwa kukubali kuchagua kuwa kilele cha jambo lenu hili la msingi kama taifa mfanyie Dodoma. Tunawakaribisheni sana, karibuni sana. Lakini zaidi ya hilo, kwa kuamua kuacha alama inayoonekana ya imani katika jimbo letu la Dodoma. Asanteni sana kwa hayo yote ambayo mmeyapanga na kwa sadaka kubwa mlizozitoa kwa ajili ya tukio hilo na kufanya haya mambo yote. Karibuni. Na basi niwaombe mapadri ambao wako hapa, madekano, kuendelea kuhamasisha hiyo tarehe 30 ya mwezi ujao watu wajitokeze kwa wingi kuendelea kuwaunga mkono ndugu zetu wanapomalizia, wanapokuwa katika kilele cha tukio hili la Jubilei. Wanakumbuka miaka 25 iliyopita walifanya kongamano la Ekaristi Takatifu pale. Ilikuwa ni kongamano la aina yake la pekee lililotikisa kweli. Wengi walijua mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia, kwa kila mmoja alitoka kila kona. Kwa ni miaka 25 tunakumbuka kumbukumbu hiyo ambayo iliwagusa watu kwa namna ya pekee. Tufike na sisi tunaposhukuru pamoja nao katika kufunga matukio hayo ya msingi sana. Baada ya kusema haya, nimshukuru kila mmoja wenu kwa sadaka ya muda na uwepo wake hapa na kwa yote yaliyofanyika. Namshukuru sana na nawashukuru pia. Tumepokea taarifa ya msiba wa, hatukuweza kuitangaza mapema, tungeweza kuharibu furaha ya watu.